Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote tunasema uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Yes, subscribe, weka notification on. Uhondo unaposhuka wewe ndio wa kwanza kuweza kupata. Na mtoto wa miaka 7 amefariki huko eneo la Songa baada ya kuweza kuumwa na nyoka. Mtoto mwenye umri wa miaka 7 amefariki katika eneo la Songa baada ya kuumwa na nyoka hapo jana. Kulingana na afisa mtendaji katika hospitali ya rufaa ya Marsabit Kusu Abduba ni kuwa mtoto huyo alifikishwa katika hospitali hiyo akiwa amefariki. Mtoto huyo alifikishwa tayari akiwa ameiaga dunia. Hii ni kulingana na Kusu na ambaye ni CEO wa Marsabit General Hospital. Aidha amesema kuwa mwili huo umefanyiwa upasuaji na kuthibitishwa kuwa mtoto huyo aliumwa na nyoka. Ndipo hapo Kusu anasema kwamba ilibidi afanyiwe upasuaji ili kuthibitisha hilo. Hata hivyo pia Kusu anasema kuwa hospitali ya rufaa ya Marsabit iko na dawa za kupunguza makali ya sumu na hivyo amewashauri tu wakazi wa Marsabit kutembelea hospitali wanapoumwa na nyoka. Ndipo hapo na ndivyo hali ilivyo kwamba huko Songa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7 ameweza kuiaga dunia baada ya kuumwa na nyoka. Inaarifiwa kwamba wazazi walimpeleka mtoto huyu hospitalini wakiwa tayari wamechelea, kulingana na ripoti ya CEO wa Marsabit General Hospital Kusu Abduba. Na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na tayari alikuwa ameiaga dunia, na pia akitaja kwamba iko ile antivenom moja kwa moja na pia hata inasambazwa kwenye dispensaries. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. I see. Takuwa na kuacha na sauti yake Kusu hapa kuhusiana na kisa hicho, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time, fanya kusubscribe, uweke notification on, uhondo unaposhuka unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Sikiliza Kusu hapa moja kwa moja na usisahau kucomment, I say, na kulike.
Jana usiku tulipata mwili ya mtoto wa miaka 7. Inasemekana aliumwa na nyoka. Wenye walileta walisema aliumwa jioni saa 11, lakini wamelete mwili ya mtoto dead body usiku saa 5, na ilisemekana aliumwa na nyoka. Tuliweka kwa mochari, the body was in the mortuary from usiku kuanzia saa 5 mpaka asubuhi. Sasa asubuhi madaktari walifanya postmortem na tuka confirm ilikuwa ni snake bite, na kulingana na postmortem report mtoto alikuwa na kidonda yenye imetokana na kuumwa kwa nyoka on the left aspect of the leg, the left leg kuna cut wound kuonyesha ya kwamba he was bitten by a snake. Tuko na antivenom kwa hospitali ya rufaa ya Marsabit, na sisi tunafanya kila namna kuhakikisha hizo anti-snake venom zimefika hata kwa dispensary. Kwa hivyo mimi naambia jamii ya Marsabit County, mtu akiumwa na nyoka wanafaa kurush hiyo mtoto ama hiyo mtu kwa the nearest facility, the nearest hospital.